Watanzania 9 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka 9 ikiwemo kuiba mbolea yenye thamani ya shilingi milioni 16.9. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Bashir Mfinanga mwenye umri wa miaka 61, Siliaki Mwaipopo mwenye umri wa miaka 50, Juma Waziri mwenye umri wa miaka 34, Juma Salehe mwenye umri wa miaka 29, Zakaria Ndaya mwenye umri wa miaka 40, Abasi Sikamvika mwenye umri wa miaka 34, Godi Mshana mwenye umri wa miaka 30, Masumbuko Fumbo mwenye umri wa miaka 43 na Zefania Kigola mwenye umri wa miaka 33. Washtakiwa hao kwa pamoja wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Neema Mushi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Yusto Ruboroga. Mashtaka makuu katika kesi hiyo ya jinai namba 15 ya mwaka 2021 ni kuiba mali iliyokuwa inasafirishwa pamoja na kukutwa na mbolea iliyopatikana isiyo ya halali. Katika mashtaka hayo inadaiwa kosa la kwanza hadi la tano linawahusu washtakiwa Mfinanga, Mwaipopo, Waziri, Salehe na Ndaya. Miongoni mwa washtakiwa hao, mshtakiwa Mfinanga anadaiwa kukutwa na mali ya wizi Oktoba 26 mwaka 2020 maeneo ya Tunduma Songwe, ambapo alikutwa na mbolea kilo 3007 aina ya ammonium nitrate ikiwa na thamani ya shilingi milioni 6.2 mali ya Orika iliyokuwa inasafirishwa kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa wote wamekana kutenda makosa hayo, ambapo jamhuri imedai kuwa upelelezi bado haujakamilika, hivyo wanaomba iahirishwe hadi tarehe nyingine. Hata hivyo, washtakiwa hao wameshindwa kutimiza masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili wanaoaminika na bodi ya shilingi milioni 5 kwa kila mdhamini, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 9 mwaka 2021. Habari hii imeandaliwa na Dennis Mtima na mimi naitwa Grace Kuni, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.